Hello there, welcome to PCEA St. Ninian's Church, boldly proclaiming Christ. This is your channel of hope.
Mtakatifu Baba wetu uliye mbinguni, tunajiachilia miguuni pako Bwana ili ukaweza kutuandaa, ni kwa sababu tunaenda kupokea kwako. Na ni ombi langu na ombi letu kwamba Jehova, neno lako likaweza kuwa msingi wa kuendelea kuanzisha mwaka huu, likatutia nguvu, mwelekeo na matumaini, ni kwa sababu tuko na matumaini kutoka kwako Bwana. Baba, tayarisha mioyo yetu ili nasi tukaweza kuvuna kwako na ili tukaweza kupata nguvu ya kuendelea. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Kwa majina ambao wamenisahau, siku nyingi hatujaonana mwaka huu wote ambao umepita. Ni Nancy Dikirr na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaendelea katika yeye na ninadumu katika yeye na ninamtarajia katika siku zifuatazo, ni kwa sababu yeye ndiye msingi wangu. Tutaingia katika neno letu la siku hii ya leo, ambapo kichwa ni kwamba tarajia ukuu ama utukufu na upambe hapo mbeleni. Look forward for a more wonderful or an extra magnificent life ahead. Tukiangalia katika neno la siku hii ya leo ambalo tunajua kwamba ni kutoka kitabu cha Hagai, ambao ni nabii, ambao ni wale wadogo. Tunaona kwamba anaandika wakati ambapo wanaenda katika hekalu mpya ambao linajengwa. Na tunajua kwamba hili hekalu ni la pili, ni kwa sababu kuna lile la kwanza ambalo lilikuwa limejengwa katika mwaka wa 4 wa uongozi wa Suleimani, na Suleimani yeye mwenyewe akalijenga kwa miaka 7, lakini katika mwaka wa 587 BCE ikaweza kuharibiwa na Wababiloni, na wakawa pia wamechukuliwa mateka katika nchi ya Babylon. Na tunaona iliweza kutabiriwa na Yeremia katika kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 11 kwamba wataishi katika kule wakiwa mateka Babylon kwa miaka 70. Lakini kwa sababu ya uaminifu na upendo wa Mungu katika maisha yao, kwa sababu walikuwa watu wake, ikafanyika kwamba baada ya miaka 50, kabla ile 70 kuweza kufika, akatayarisha kazi nzuri ikaweza kutendeka mbele kabla wote hawajaenda. Na kuna wale ambao ni wafanyikazi katika the temple, the servants, ambao walikuwa wanafanya katika ile hekalu la kwanza, wakatayarishwa ili waweze kutangulia, ili wakaweze kuanza madhabahu kwa kujenga hekalu. Na tunawaona sasa wameenda wakiongozwa na Zerubabeli na Yoshua na wakaijenga. Lakini tunaona sasa hapa ndipo sasa inaingia katika dedication. Unaona wakati sasa wanafurahia na kucelebrate the new temple, unakuta kwamba kuna kuwa groups mbili ambazo katika celebration yao hawakubaliani. The young generation ni kwa sababu hawakuwa wameiona ile hekalu ya kwanza. Wao walikuwa wana celebrate kwa kupiga vigelegele na vifijo, ni kwa sababu ya hekalu ambao ni pambe. Lakini wale ambao walikuwa ni wazee, ambao walikuwa wameliona hekalu la kwanza, kwao ilikuwa machozi na kusononeka na kushindwa, hii ni nini ambao iko machoni mwetu. Nami siku hii ya leo Bwana amenituma ili nikaweza kuja kuambia hivi kwamba yes, Mungu ana compare Ama anaangalia na anajua kwamba kulikuwa na upambe wa maisha kabla 2020, na sasa kuna upambe wa maisha ambao uko sasa. Lakini nimetumwa na Mungu niwaelezee kuhusu ukuu na upambe wa maisha ambao iko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo unaona kwamba Mungu kupitia Hagai anauliza nani aliiona hekalu katika ule upambe ambao ilikuwako. Nataka hata mimi kuambia siku hii ya leo, pengine mimi ama huyo jirani hakuona upambe wa maisha yako, na hata kama kulikuwa na upambe hakuweza kunotice, na hata kama alinotice hakuweza kuappreciate. Lakini kuna Mungu aliye mbinguni ambaye aliona na anaona na ataendelea kuangazia vile itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunajua kwamba hekalu la Suleimani lilikuwa ni hekalu ambao lilikuwa pambe sana, First Kings 8:12. Na tunaona kwamba lilikuwa ni hekalu ambalo lilikuwa limejengwa na maagizo ya Mungu. Jambo la pili, lilikuwa na ugali ambao ulikuwa wa juu na thamana na upambe ambao ulikuwa wa juu. Lakini hili hekalu la Zerubabeli na Yoshua na wale ambao waliweza kulijenga, hekalu hili lilikuwa ndogo. Jambo la pili ni kwamba halikuwa linavutia, ni kwa sababu kulikuwa na uchache wa upambe ambao ulikuwa katika hili hekalu la pili. Na tunajua kwamba hekalu la kwanza lilikuwa na chumba ambacho hakikuwa na madirisha, na lile chumba kulikuwa na kisanduku ambacho kiliwekwa maagano ambao ilisimamia uwepo wa Mungu katika lile hekalu. Na kwa hivyo tunaona kwamba tukiangalia maisha yetu kabla 2020, na kwanza ni kuwakumbushe kulingana na kitu kalenda ilikuwa inaenda kwa social media ambayo ilikuwa inasema kwamba 2020 ilikuwa ya miezi 6. Ni kwa sababu wanaangalia kwamba kulikuwa Januari, kwa sababu kulikuwa sawa, kulikuwa na mwezi wa pili Februari ilikuwa sawa, na hapo sasa kukaingia kizungumkuti, ikaingia March kuendelea, ambao tunaona kwamba ni corona ama COVID-19. Alafu sasa baadaye wenye waliangalia ama walitoka na hiyo uchunguzi wanasema ikaingia wimbo wa Yerusalema. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaucheza ulivyo. Na baadaye sasa ni BBI na Disemba ikaingia miezi 6. Lakini nataka kuwaambia hii mbele ya macho ya Bwana na wale ambao wanamtarajia Mungu zaidi, 2020 haikuwa ya miezi 6, ni kwa sababu kila mwezi umejaa ukuu na upambe wa Mungu. Unless macho yako ya kiroho iliweza kufungika. Lakini wale ambao walikuwa wide open waliona upambe ukifanyika, na huu upambe ndio umekufanya siku hii ya leo ukaweza kuwa katika hiki chumba ambacho kinaitanishwa na Bwana na ukaweza kusikia kutoka kwa Bwana. Na kwa hivyo walipokuwa katika hali ya kuangalia ile hekalu, wakaona kwamba maybe haivutii, ni ndogo, kile chumba hakiko. Lakini Bwana alipoiangalia hakuweza kuwa blame, hakuwauliza mmefanya nini, hakuwauliza mlikuwa wapi, kwa nini imefanyika hivi, ila hali aliwatia moyo katika jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo ni mabaya, huyo msichana kweli amepata mimba, hiyo biashara imeenda. Sio wakati wa kuona kwamba hatujatia bidii, ni kutiana, ni wakati wa kutarajia makuu. Lakini Bwana aliwaambia hivi mambo 5. Jambo la kwanza nitaisema tu. Aliwaambia hivi kwamba kuweni hodari.
Strengthen yourself despite the fact that the temple I'm seeing and you are also seeing, despite the fact that it's small and not attractive, but strengthen yourself in the Lord. Ingawaje maisha ambao tuko nayo, maisha hata mengine tunatembea tu, lakini akili zetu zimeguzwa, hatuendelei vizuri, biashara zetu haziendi vizuri, familia zetu haziendi vizuri, hata taifa nzima kuna shida. Lakini jitieni moyo katika Bwana, katika hali ya kuwa hodari. Alafu akawaambia msiogope. Saa hizi watu wanaogopa, anashindwa nitaanzaje jambo lingine na lile lingine limeharibika. Lakini Bwana siku hii ya leo anatuambia ingawaje tumejaribu, kwa sababu kuporomoka kuliporomoka na tumejaribu, tuendelee zaidi na tusiogope. Alafu anasema fanyeni kazi, work. Na kwa hivyo ataweza kuja kubariki wakati tutafanya kazi. Let us work out our salvation. Tufanyie wokovu wetu kazi, tufanyie Mungu kazi, tutoke twende kwenye hizo biashara, twende kwenye mashamba wetu, tufanyie familia hizo ambazo pengine ndio tunaanza kukusanya the broken pieces, tuzifanyie kazi. Ni kwa sababu kuna upambe ambao ni mkuu unakuja baadaye. Alafu anasema na mkifanya hivyo uwepo wangu hautatoka, nitakuwa pamoja nanyi, nitakuwa ndani ya mioyo yenu na katika hali zetu zote. Alafu anasema na mjue anayesema kwamba there is extra magnificent life ahead sio mwingine, ni mimi Bwana Jehova aishie milele. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo sasa, kwa nini aseme kuna upambe? Atafanya nini? Anasema kuna mambo atafanya. Jambo la kwanza ambalo atafanya ni kwamba ataendelea na ujenzi wa maisha yetu. He will progressively continue building our lives. What do I mean? Hili hekalu likajengwa na Suleimani, likaja likajengwa ndogo ambalo halivutii. Lakini nataka kuarifu na kuambia kwamba siku hii ilikuwa ni mbaya, lakini baadaye hili jengo liliendelea kujengwa to a place whereby kuna bonde ambalo lilikuwa hapo karibu likaweza kujazwa ili hekalu liendelezwe na likaendelea, alafu upambe wa mambo ya dhamana ikaongezewa kwenye ile hekalu na ikawa pambe na kubwa na ya thamana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo anasema kwamba hata maisha yetu ataijenga hivyo hivyo. Hili hekalu, ukienda katika kitabu cha Yohana 2:20, the Jews wanamwambia Yesu, unasema kwamba hili hekalu litaharibiwa na uweze kuliinua baada ya siku 3. Unajua kwamba hili hekalu tumelijenga kwa miaka 46. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba hii hekalu baada ya siku hiyo ya kulia liliendelea kujengwa kabla Yesu Kristo kuzaliwa. Yesu Kristo akazaliwa na kulewa na akaingia kwenye ministry, bado linajengwa. Yesu Kristo akafika kufa na kufufuka na kupaa mbinguni, linaendelea kujengwa. Inamaanisha nini? Kwamba hii maisha ambao anatuahidi siku hii ya leo kwamba ataifanya ikaweza kuafikiana, ni kwamba ataendelea kujenga maisha yetu na sisi tutafika kikomo, watoto wetu waendeleze kuijenga na upambe uendelee kuonekana na kuonekana. Mradi tujitie moyo, tukue hodari, tusiogope, tufanye kazi, ni kwa sababu uwepo wake na agano lake litaendelea kutimia. Namba 2, akasema hili Hekalu litakuwa pambe, ni kwa sababu nitakapokuwa mjenzi wa lile hekalu na nikiendelea kulijenga, I will dwell in it. Nitaishi katika hilo hekalu, meaning ataishi ndani ya maisha yetu, ataishi maisha ya familia yetu, katika kanisa letu, katika nchi yetu. Na kwa hivyo anasema kwamba nitakapoishi ndani yenu nitaendelea kuwajengea mimi. Na pahali popote ambapo Bwana anaishi na kudumu hapakai na uchafu. Na kwa hivyo purification process itaendelea. Katika hii hekalu tunaona kwamba Yesu Kristo alipokuja na akakuta wauzaji na wanunuzi wanafanya kazi, si aliwatandika na akaweza kuinua zile meza walikuwa wanafanyia kazi. Ni kuonyesha kutakuwa na hali nzuri na environment nzuri katika ile maisha, ni kwa sababu ya presence yake. Na itakavyokuwa hivyo, namaanisha him dwelling, yeye akiwa ako ndani, sio kama lile hekalu la Suleiman whereby kulikuwa na wakilishi wa kisanduku ambapo kilikuwa kinasimamia Mungu. Hakukuwa na hii room ambao haiku, hii hekalu mpya haina hii room. Na kwa hivyo Yesu Kristo atakapojenga maisha yetu, hatalete kitu cha kusimamia kikaweza kukaa katika maisha yetu. Yeye mwenyewe atakuja kuishi, na akiishi ataendelea kuifund na kupamba zaidi. Atatuma wale watu ambao watakuja kuithamini ili ujenzi ukaendelea kujengwa, kwa sababu hii maisha siyo ya kawaida, ni kwa sababu sasa ni ya Bwana. Jambo lingine ni kwamba he will restore anything that is divine that was lost. Jambo lolote ambalo wakati ambapo maisha yetu yaliporomoka 2020 na mambo ya kiungu fulani ikaweza kupotea ama ikawa misplaced, Mungu atapekua na kuitafuta pahali pote ambapo iko, na atakuja na kuirejesha ikaweza kuendeleza ile maisha. Tukiangalia katika hiyo hekalu, tunajua kwamba ilipovunjavunjwa na kuharibiwa wakati wa Nebukadneza, tunaona kwamba kuna zile vifaa, the temple items, maybe ni kama zile ambazo tunatumia katika hali ya Holy Communion, maybe vitambaa kama hivi, instrument kama zile ambazo zimekuwa dedicated. Zinasemekana kwamba zilichukuliwa na Nebukadneza na akazipeleka na akaziweka pahali. Na tunaona kwamba wakati mfalme mwingine ambaye aliitwa Belshazzar alikuja, alichukua zile vifaa na akawa wa kukejeli naye Mungu kwa kuzitumia, kwa kujilewesha katika vivinyo. Na tunaona kwamba Bwana akadhihirisha kwamba hii si sawa. Sasa kwa hivyo wakati ambapo hekalu mpya ilijengwa, zile vitu ziliweza kurudishwa. Nasi siku hii ya leo Mungu anasema hivi, wakati ataendelea kukujengea na kuweka ukuu na upambe katika maisha ya ambao inakuja na inakuja kuanzia sasa kuendelea, basi hata chochote ambacho kilipotea na ni cha uungu katika maisha yako, katika familia, katika kanisa na nchi na dunia nzima, atahakikisha amezirudisha, kwa sababu yeye ni Bwana na anasema ukweli. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ni kwamba Mungu atakapokuja kutujengea maisha yetu ili ikaweza kuwa pambe, ni kwamba maisha yale yatakuwa ya baraka, sio faida. Hiyo maisha will bring blessings, not profit. Ni kwa sababu ukiangalia lile hekalu ambalo liliweza kuwa. Yesu Kristo alipokuwa anakuja pale, wagonjwa na watu ambao walikuwa na shida, faida katika mfuko wako. Na ninyihite muno ngiuga ũguo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunajua kwamba faida watu hawatakaa na upambe na ukuu wa Mungu, ikiwa ni ya mimi, ni yangu na familia yangu, itakuwa yetu sote katika hali ya kupendana. Na kwa hivyo Bwana anatuambia tufanye nini? What are you going to do? Kwa sababu pale alituambia fanyeni, jipeni nguvu, alafu akasema nitawafanyia hivi progressively, build your lives. Lakini sisi what are we going to do? Tutamruhusu Bwana akaweza kuinua mioyo yetu. We shall allow our Lord God to stir up our spirits. Hapo juu ukiangalia chapter 1 verse 14 inasemekana kwamba Bwana akachochea roho ya Zerubabeli na Yoshua na wale wote ambao ni the Jews. Kwa hivyo mwachie Bwana ili aweze kukoroga na kuchochea roho yako, ili utapata nguvu ya kiroho ya kuweza kukumbatia na hata kuifanyia kazi maisha pambe na iko na ukuu ambayo iko mbele yako. Jambo la pili, uweze kuwa na imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuweni na imani na neno hili. Have faith that whatever that I have told you today itakuja kuwa na itakuja kuafikiana. Own it kwamba itakuwa hivyo kwangu, kwa familia yangu, kwa hii kanisa yangu itakuwa hivyo, na hata kwa nchi yetu itakuwa hivyo. Alafu number 3, ignore any opposition. Bwana atakapokuwa anajenga, hey, utakutana na upinzani ambao sio wa kawaida. Si tunakumbuka hii hekalu ikijengwa kulikuwa na opposition. Hata wakati iliendelezwa, opposition iliendelea. Kwa hivyo uweze unafanya tu hivi na kuendelea. Kaa kama Nehemia ambaye alinyamaza kabisa na kuendelea, ni kwa sababu kile ambacho kinakuja sio chako, ni cha Bwana mwenyewe. Na 4, nikiendelea kumalizia ni kwamba kumbatia wathamini ambao Bwana atalete. Embrace the funding pillars that will come on your way. Ni kwa sababu hawa watakuwa wametumwa na Bwana. Cyrus alikuwa mtu wa mataifa from King of Babylon. Darius ambao alikuwa ni wa Persia, alikuwa wa mataifa. Tunaona the Romans led by Herod walikuwa wa mataifa, lakini they became pillars ambao waliweza kufund huu mjengo na ukaendelea na ukapambika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Cha maana ni kwamba uembe Mungu akaweza kukupatia the discerning spirit ya kujua kwamba huyu nimetumiwa na Bwana, ili akaweza kuthamini na kugharamia maisha ambao iko mbele. Na ya mwisho ni kwamba kile ambacho utafanya ikishamalizika na kuendelea, kwa sababu tumesema haimaliziki na wewe, haimaliziki na watoto wako, endelea kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Endelea kumtukuza Bwana. Na hivi ndivyo ilifanyika katika hili hekalu. Liliendelea na kuendelea, likapambika kama vile Hagai ambao alisema kwamba utukufu wa hekalu ambalo linakuja utakuwa mkuu zaidi kuliko utukufu wa sasa. Na kwa hivyo ikaweza kukuja na kukua, na wakawa wa kumtukuza Bwana. Na ikawa kwamba ukiangalia katika kitabu cha Matthew 13 ndio inasema kwamba sasa upambe umeweza kuafikiana. Yesu Kristo amekuja na sasa hapa anahubiri Injili. Na sasa wanamuita, hawajui kwamba yeye ni mhusika mkuu katika ujenzi, katika siri. Bwana asifiwe. Mungu akufundishe kujua kwamba Mungu ni mhusika mkuu katika ujenzi. Wanamwambia Yesu, kuja uone, ukawone, usiende vilo tu adol. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Yesu, kuja uone, kuja uone upambe, kuja uone upambe wa hekalu yetu. Nataka kuambia hivi, ukiamini hili neno na kulikumbatia na kulifanya liwe lako, siku moja maybe utaniita mimi ama huyo jirani ama rafiki yako, ukuje umwambie, tazama upambe wa Bwana katika maisha yangu, tazama upambe wa mke ambao Mungu amenipatia, tazama upambe wa nyumba ambao Mungu amenitendea, tazama upambe wa servants nzuri ambao ninamfanyia Bwana. Walimwita Yesu sio wakati mmoja kujaribu kudescribe upambe wa Bwana. Tuamini hili neno na litakuja kukua. Hakuna wakati ambapo hata siku moja katika Biblia kukapatikana uharibifu alafu Mungu akarudisha vile ilivyokuwa. Baada ya uharibifu huwa ni juu zaidi kuliko vile mambo ilivyokuwa. Ukiuliza watu ambao wamekuwa katika zile area za clashes, ufuatane na hao watu baadaye, huwa wako na upambe. Hao ndio walitoka Narok kule nimetoka, wengine wakatoka Eldoret, ndio wanabiashara wakubwa hapa Nakuru. Ni ukweli ama si ukweli? Na kwa hivyo tutarajie katika Bwana na tukaweza kuembrace hili neno, ni kwa sababu ni letu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tuombe, tusimame. Mtakatifu Baba wetu uliye mbinguni, ni asanti ni kwa sababu ya neno lako la siku hii ya leo. Tunaamini kwamba hakuna wakati unatuma neno likiwa tu la kupita. Unalituma ili likaweza kuwa letu. Ni ombi langu siku hii ya leo Bwana, ukaweza kutengeneza ground ili hii neno likaweza kushuka, a fertile ground, O Lord, ili Bwana litakaposhuka likaweza Jehova kutenda makuu, watu wakaweza kuikumbatia na kulifanya likaweza kuwa lao. Ni kwa sababu tunaamini kuna siku moja tutakuja kucelebrate kwamba kwa uhakika imeweza kuafikiana. Ni ombi langu Bwana ukaweza kubariki na Jehova kutujengea pahali popote ambapo pameporomoka na pakaweza pakuwa papambe na pakiwa na utukufu zaidi. Iwe ni sisi wenyewe katika akili zetu, katika afya zetu, Bwana kuja ili ukaweza kutengeneza katika familia zetu, kanisa zetu na hata nchi yetu, kuja ututengenezee. Ni kwa sababu tunatarajia kutoka kwako, na tunajua kwamba huu upambe tutaweza kucelebrate, huu utukufu tutacelebrate, ni kwa sababu itakuwa ni wewe umetenda. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.
Thank you for joining us in this service. We hope that you have been blessed. Keep connected with us through our various online platforms, that is Facebook at PCEA St. Ninian's Livestream and YouTube at PCEA St. Ninian's.